Wewe umeambiwa ni Mchina lakini mweusi,
Hasa imekuwaje?
ametoka bara siku.
Yes. Imekuwaje mchina kwa mweusi?
Kutoka mbali kidogo lakini si kutoka shata kwa sawa, kutoka shata ha.
Oh, tayari sana. Haya bwana, karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Unamwambia nini Mafeling? Wewe ni moja kati ya vijana ambao mtaongozana naye kwenda kwao kule Gairo. Mwashie bwana hicho kisema chochote tumsikie.
Wewe unarahisisha sana maisha. Kwa nini umuongei?
Si mchina huyo, mchina mweusi.
Anafanya vitu viwe virahisi.
Bwana, naelewa.
Unajua ulichokisema lakini kwanza.
Maana yake ni hapa ni nyumbani.
Acha kutufanya viazi. Acha.
Lete maneno mchina.
Bwana, mimi Mafeling nimejua naye muda mrefu kidogo na nishafanya naye kazi na Shilole inaitwa Niite Mbwa. Nionyeshe shemeji kesho nisipotoka naye niite mbwa. So baada ya hapo akawa rafiki yangu, tunashirikiana katika kazi mbili tatu. So Mafeling ni mtu ambaye na historia naye katika muziki wangu mpaka hapa nilipofika, na nilifurahi kuwa moja kati ya wasanii ambao watamsindikiza katika safari yake ya nyumbani. So nimejiandaa vizuri na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Mlichapie tena la ile hapa ni nyumbani.
Aha.
No sana.
Kamanda wenyewe.
Bana, hizo ndo burudani ambazo zinaelekea Gairo. Kwa hiyo najua wakazi wa Gairo sasa hivi viroho kwatu wanajitayarisha kupokea listi ndefu sana. Tuendelee President.
Yeah. Hapa anayefuata mkongwe, ndugu yangu mwenyewe
Yeba.
Tundaman Captain.
Yuko wapi Tundaman?
What up?
What up, what up, what up?
Sabinungwa.
Hey.
We siutulie.
Hey.
Usikupate.
Chapa.
What up?
Yeah.
Shera. Usije ukanipa lawama, tabu matafu kwenye kubusi ila gharama kwako.
Ah.
Biomi.
Haya.
King amesema kabisa mkongwe, lakini ndugu yake safi kabisa, na Tunda ameniambia leo ana surprise hapa. Sijajua surprise ya nini. Sasa sijui anataka labda ampe mapesa Mafeling au sijui inakuwaje.
And by the way, President amemwona hapo Tunda na hiyo suruali. Kama vile ameshangaa like wow, hii ni vipi?
Sijawahi kumuona wakiwa katika majumba haya.
Uongo.
Umejiupdate eh?
Si nimeambia mara mwisho nakumbuka.
Kakubali. Nimewambia wanataka tuvae hivi vaa.
Umeona?
Wakitaka uvae hivi vaa.
Umeona? Si umeona hivi?
Imekuwa mimi mwenyewe imekuwa tabu sana lakini nishazoea sasa.
Mimi nakuja kwa taratibu taratibu.
Tunda umekuwa sawa na Mushizo yani. Jinsi ya Mushizo na wewe mko sawa.
Umeona? Mshizo kama mtu kajiongeza zaidi. Nakuja kwa Mshizo.
Amejiupdate zaidi.
Shwari bwana.
Karibu sana Tunda man.
Nashukuru bwana, nashukuru sana kuwepo hapa.
Oh yeah.
Leo nilikuja kwenye jambo lingine nikakutana na jambo lingine kwa sababu kwa ndugu yangu akiharibiki kitu.
Oh yeah.
Nina familia hapa na niliona hivi nikaona sio kesi kwa sababu nipo kwenye ile jambo la kusupport na mimi mtu wa Morogoro, Morogoro na Gairo pale ni hiyo hiyo Morogoro, umeona mpaka tu ule.
Kabisa. Oh yeah. Karibu, karibu. Yeah. Yeah.
Kwa nafikiri kwenye kusupport nitakuwepo kwa asilimia yote, kwa miguu yote. Au mwanangu nasema. Ila mwanangu kuna siku moja tuliongea kuhusu swala la Morogoro, akasema ile Morogoro ngumu, kaambia tulia, mimi nitakuonyesha urahisi wake. Uongo.
Kweli, kweli.
Sasa Tunda ni miongoni mwa marafiki ambao watakuwa pamoja na Mafeling Gairo Festival, lakini pia leo hii ametuletea zawadi nyingine katika kusindikiza mambo mazuri. Ndio vitu vinavyoenda na muda wetu kwa sababu umeenda sana, twende moja kwa moja kwenye swala lako Tunda. Kwanza tumefurahi kuwa na wewe hapa Crown Media na tumepata habari ya kwamba leo hii pia una release Chuma cha Moto, au sio bana? Nilivyoambiwa. Na sisi tunataka tusikilize kama goma lipo au kama hamna basi tuambie tunaendaje, maana hatuwezi kwenda Gairo kinyonge hivi hivi. Shika kisema chochote.
Yeah, kwa sababu muda umeenda sana, niongee kitu ambacho kuna siku nilikutana na ndugu yangu akaniambia Ali.
Nani huyo? Ali. Aha.
Akaniambia hivi kuna magoma ambayo tuliyafanya kitambo ambayo this time watoto wa 2000 ila hawajui hata test yake inakuwaje, kwa sababu kuna watu tuliwafurahisha, lakini this time mtu anasikia mbona ngoma kama kali, lakini hajui iko vipi.
Kwa hiyo nikachukua mkwaju wangu mmoja hivi nikasema ngoja ni test. Nikachukua mkwaju wangu mmoja tu Asina ambao ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuitunga katika muziki. Nikabidi niifanye tena, nikamwita Maneke, nikamwita na Mafia, wakarekodi. Siku moja nafikiri Mafia alipita siku moja akaiona, akasikia test kidogo. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hiki kitu ambacho nimekikubali, au sio bwana? Niambia huyu jamaa, lakini nimeona kweli kina ukweli. Na kitu ambacho watu walikuwa hawakijui kwa huyu jamaa. Kuna mtu mmoja hivi Robert alijua umuhimu wa huyu jamaa miaka mingi sana, ila sisi Watanzania tulichelewa kuijua. Mwana Rakeli alimwambia huyu jamaa afungue katika nyimbo ambayo kuna mastaki kibao. Kufungua nyimbo si mchezo ujue. Mimi nakwambia unakumbuka eh?
180 ile naikumbuka. Yeah.
Kafungua, maana kufungua kuna kina Two Face mule, kuna sijui kina Fally Ipupa, sijui kina nani, kuna mafundi kibao, lakini kafungua huyu.
Hands across the world.
Kitu hicho ambacho mtu akiona, ndio maana mimi sitaki kumfananisha msanii yote na huyu jamaa. Kwa sababu kuna watu wamefanyia dunia muziki vitu vikubwa, wameappreciate huyu kufungua nyimbo ambayo kuna watu wakubwa pia. Ndio maana nilimsikiisha nyimbo moja huyu tufanya naye, akaniambia hivi, hiyo ngoma kai tufanye. Nikamwambia sasa sikia, sitaki sifanye hii, wewe create kila kitu, mimi naimba kupitia kichwa chako.
Wow.
Kwa hiyo swali ndugu yangu, nimekuachia wewe ile ngoma yetu, uniambie tupita hivi
Na si mgeni wa mambo hayo huyo.
au sio ndugu yangu? Ah, mimi sana na nimeona nasikia.
Ameyafanya sana. Juzi tu hapa goma la Dully, unaona bwana, Zali imekuwa Zali mjini hapa.
Wewe Zali ulimaanisha Zali gani? Zali la Mentale au Zali hiyo?
Zali la Brother Man.
Zali na brother man.
Ah.
Wow.
Kauli kutoka hapa.
Kaka.
Sawa basi, ni kitu ambacho mimi na appreciate na ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya mengi ndani na nje ya muziki. Leo tuko hapa. Nimefanya hiko kitu ambacho nimekifanya miaka, nimerekodi hiyo ngoma 2002.
Du.
Mpaka sasa ni miaka mingapi? Hamna mahesabu hapo.
23.
Nimerekodi 2002 hiyo ya kwanza kabisa.
23.
Umeona shughuli hiyo? Nimerudia leo. Ndio hiyo ambayo nimekukabidhi ndugu yangu.
Do.
Kwa sababu muda hautoshi, utagusa tu kidogo, lakini baadaye utasikiza watu kwa muda wao, si ndio bwana?
Sawa.
Umerudia ngoma gani?
Usiku silali bila kukuona.
Mashallah, wewe.
Unajua?
Alisikiliza.
Mimi nafikiri hiyo ndo tunaondokea leo hiyo ngoma eh?
Sawa.
Si ndio? Sawa.
Lakini naomba nikwambie taarifa nzuri kuhusiana na KFC jamani.
Okay.
Wako hapa kwa ajili ya kutugaia.